Nasemanga ati aliona mtu mmoja mwenye alimchukua kwenda kwa ndani ya shamba, alikuwa na fimbo akampiga kwa macho, akamumulika tochi kwanza ndiye akampiga kwa macho. Kuendea hapa hakujua ni nani.
Ile mjukuu yangu hapana pika mtu mjukuu, si ni mjukuu ni kidogo. Ile mama yake anawacha, angalia kucha, anaona mtoto anakataa.
Ambaye ni Margaret. Wakati aliitwa na kijana ya ndugu yangu, alimwambia baba kuja. Tukashtuka, ni nini? Ati kuja nikuambie. Wakaenda mbio, wakapata huyo mtoto amelala pale chini.
Huyu mwanamke atolewe macho vile alitoa yule mtoto. Macho moja ndiye akae na adabu. Wacha atolewe macho.
Auntie, mungechukua nafasi, patia auntie nafasi, ambie mtoto kwa heri. Just one word, kwa heri was enough. And we gave this institution mtoto, that mama automatically became irrelevant. Mungechukua nafasi, patia auntie nafasi, ambie mtoto kwa heri. Just one word, kwa heri was enough.
Ni kesi ambayo imeweza kuwavutia wengi pasi na fahamu, huku mpaka wanasiasa wakiingilia ndani, wote wakiwa na ghadhabu, wakitaka kupatikana kwa haki kwa mtoto Sagini.
Yule mama ambaye ni auntie ya mtoto amekuwa akichunga mtoto. Wakati alibeba mtoto, alibeba mtoto akijua ni maiti. Amechunga mtoto for more than 5 days. Amesaidia mtoto, wamebonda mtoto. When we gave this institution mtoto, that mama automatically became irrelevant. That was so emotional to me and to the mother, to the auntie. Mungechukua nafasi, patia auntie nafasi, ambie mtoto kwa heri. Just one word, kwa heri was enough. Than kutupana mama anaenda kama analia, ajui mtoto anaelekea wapi na anaelekea wapi.
Ni swala ambalo nitakuwa nalizamia kwa kina hapa ndani ya Nyamira Hot. Nikujuze kwa kuwa baadhi ya mashabiki wetu wamekuwa wakiuliza ni nini hasa kilitendeka na kwa nini, wakati gani na wapi pale ambao washukiwa na ni nini hasa kinaendelea.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu jione dunia ina mambo, nao siku yasikiza, sasa mimi najuta, kweli najionea dunia ina mambo. Waliniambia kijana, jihadhari na walimwengu hao.
Ni kisa ambacho kiliweza kutikisa jimbo la Nyamira, jimbo la Kisii, jimbo la Nairobi, hata taifa zima la Kenya, vilevile na mataifa ya kigeni.
There was so much contradicting information, but it is because of the safety of the baby. And we have been assured by the officers here that the baby is safe, and we have talked to where the baby has been taken in Nairobi, and we want to assure the general public that baby Sagini and her sister Chantel are in safe custody, and they should not panic anymore, because we've talked with Mheshimiwa Aisha Juma, who has been so much of help, and we want to thank him so much. We have talked with Florence Bore, who has also been of help so much. So we want to assure the general public that the kids are safe and they are in safe hands. And we also want to tell the general public that they should not fear, because we had started a process of taking the kid to South China for the purpose of getting more medical attention. The process is ongoing, so they should not fear, they should not be wary. The process is ongoing, the kid will be taken, but let us give them time, and so that this issue can slow down a little bit, because I think there is so much animosity, and out of that we also need to give our DCI enough time to do more investigation, because So far they've done a good job.
Ni kisa ambacho hakijawahi shuhudiwa katika taifa letu la Kenya, ambapo mtoto ananyofolewa macho, mtoto wa miaka 3, mtoto ambaye hawezi kumrusha mawe mtu likamuumiza, hawezi kukupiga, hawezi kukupa tusi ambalo likakudhuru. Kwa nini waliomnyofoa mtoto Sagini macho walikuwa na nia gani, na ni kwa nini wakafanya kitendo hichi cha uovu kwa mtoto Sagini?
Tunaomba Mungu, tunaomba ya kwamba serikali tusaidie, tunaomba our chiefs wachukue hatua, waendelee, watafute hao wahalifu kwamba haki ya huyu mtoto itendeke. Kwa sababu si huyu mtoto ni mdogo sana. Hakuwa amefanya, sio mtoto alikuwa anaweza kuwa amekosea mtu. Mtoto wa miaka 3 ni mtoto mdogo sana. Hakuna kitu alikuwa amefanya, hakuna kitu mtu alikuwa amekosea. Sasa tunashindwa ni nini? Hata huyu mtoto angekuwa ati amechapwa, amekimbia, mtoto ametoroka kwa nyumba ya mtu. Mtu hawezi kumfanyia mnyama kama hii kwa sababu ni mtoto mdogo, hajakukosea, hajakufanyia nini? Ni nini ilichukua hatua gani ndio huyu mtu akuje kufanyia mtoto vibaya hivi? Tunaogopa sana, tunashindwa, tunalia mpaka hata tumeshindwa kwenda hata kanisani, tunashindwa tufanye nini? Sisi ni jirani hapa, tunashindwa tuende wapi? Tunaomba tu mtusaidie.
Hili ni suala ambalo limezua mengi katika vichwa vya wakazi katika eneo la Ikuruma, wodi ya Marani katika kaunti ya Kisii, wengi wakiwa na masuala chungu zima katika akili zao.
Kwa majina naitwa Wilkista Mora, mimi ni jirani hapa. Ukweli tumesikitika sana na hii kesi ya huyu mtoto. Hata hatulali tangu hiyo siku ya Wednesday tuliposikia ya kwamba mtoto amepatikana akiwa macho, ametolewa macho, hata kwa nyumba tunashindwa kulala. Sasa tunashindwa ni nini inaendelea. Hatujawahi ona hii kesi mahali hapa siku ingine tena. Sasa tunashindwa ni nini inaendelea. Tunaomba serikali tusaidie. Hao watu ambao wamefanya hii kitendo wachukuliwe hatua ili wengine waone. Kwa sababu sasa hata tumeogopa kutuma hata watoto wetu mtoni. Tumeogopa hata kuenda kufanya kitu zingine. Hatuna freedom kabisa. Sasa tuna
Hili ni tukio ambalo limewavutia wengi, huku mpaka gavana wa zamani Mike Sonko akijitolea akisema kwamba atapeana zawadi ya 600,000 kwa askari ambaye atapata au kuwaua waliofanya kitendo hichi cha unyama.
Kwa nia haswa ya kufuatilia maneno ya mtoto ambaye kila mtu sasa kwa sasa hivi amefahamu historia yake na maneno yake ambayo yale yalitokea. Mtoto ambaye anaitwa Sagini, yule ambaye alipatikana kidogo ametolewa macho, na tuko hapa na mheshimiwa wa hiyo constituency ambayo mtoto anatoka, Mheshimiwa Japheth Nyakundi, and tulitaka kujua kweli kama mtoto amewekwa salama na mikakati ni ipi.
Ikumbukwe tarehe 13, siku ambayo Sagini aliamka salama salmini, pasi na kujua itakuwa siku yake ya mwisho kuiona dunia hii, ambapo aliweza kutumwa mtoni yeye na dadake Chantel, ambapo walienda mtoni ambapo ni mita 50 kutoka maeneo yao ya kuishi.
Sasa mamake alikuja mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 5. Wakati alikuwa ameniambia atakuja na familia yangu. Nimekuwa wakiuliza babake ako wapi. So mahali kafika kaniletea watoto, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5. Kaniachia watoto hapa, kaniambia kuna mahali anafanya kibarua. Waja wameandikwa kwa boma ya mtu. Kutoka hapo mwezi ikaisha, akakuja tena mwezi ingine tarehe 7. Tena mwezi ingine akakuja tarehe 5. Kuanzia hiyo mwezi akawa anatuma pesa kidogo, natuma shilingi 200 kwa hao watoto wawili. Sasa kutoka hapo akaanza kuniongelesha maneno yasiyoeleweka, eti nilikuachia watoto hapo, chunga watoto wako na mimi wacha nilipe deni ambayo niko nayo. Hadi saa hii mimi mwenyewe nauliza ama najiuliza moyoni mwangu, ni deni gani anafanyia ijawahi isha. Hadi saa hii mahali ikafika, nikiongelesha watoto wanakimbia, wanaanza kutoka wakitoa nduru. Hadi saa hii mtoto mmoja Ndiye huyo ambaye ni Junior. Wakati nilitoka asubuhi niliwaacha hapa, nikaenda kutoa pesa yenye ilikuwa shilingi 700 niwanunulie chakula. Wakati nilirudi jioni, nilipata mtoto mmoja ambaye ni Chantel na mamangu Lael Nyakerario. Sikuulizia mtoto ako wapi. Baadaye wakaniambia mtoto amekosekana tangu ulivyoenda. Kuanzia hapo kauliza mama, umemtafuta? Kaniambia amemtafuta, amemkosa.
Siku ambayo mtoto Sagini aliweza kupotea katika hali tatanishi na sintofahamu. Je, Sagini alipotea vipi kutoka kwa mikono ya dadake?
Walisaka leo asubuhi, wakaenda na kijana ya ndugu yangu, na jana pia walienda na kijana ya ndugu yangu ambaye wanaendelea kumchunguza huko Nyakongo Police Station. Hata saa hii hatujapata habari yoyote, lakini najua kweli utapatikana. Ni jana walichukua kakijiti hivi kaina kawaya ambako nilikuwa natumia kutengenezea redio, walienda nako waende kuchunguza kama damu inaweza patikana kwa hiyo kawaya.
Kwa sababu Chantel na Sagini walikuwa na mvuto ambao huwezi kuwakosanisha au kuwatenganisha wawili hawa. Hili ni swali ambalo sisi kama wanajicho pevu tunaliangalia kwa kina ili kutathmini ni nini hasa kilitendeka kati ya watu hawa wawili.
Kenya kwamba kuna pia yule mtoto mwingine mkubwa ambaye ni dada yake Sagini pia, naye pia yuko in safe custody, amepelekwa pamoja kwa sababu iligundulika kwamba kidogo anaitwa Chantel, kwamba wako na bond mzuri sana na huyu mwenzake mdogo, na kwa hivyo ni vizuri wawekwe kwa senta moja waweze kucheza na kurelate vizuri. Kwa hivyo mtoto ako safe. Ile kidogo muliona asubuhi kulikuwa na maswali, mtoto amewekwa wapi, ni ile hali ya ku officers wale ambao tulipata hapa ambao ni wadogo hawangeweza ku release information until tukapata wakubwa wao wakatueleza, na kwa hivyo ni protocol tu. Na
Siku itakayofuata Sagini anapatikana katika shamba la shangazi yake ndani ya mahindi majira ya saa 7 mchana, mahala ambapo watu wamekuwa wakipita katika barabara ile, ikiwa ni siku ya Jumamosi ambapo desturi ya wakazi katika eneo la Kisii, wale ambao ni Wasabato hupita katika njia ile wakielekea kanisani. Je, alikuwa wapi Sagini kutoka asubuhi mpaka majira ya saa 7 ambapo alipatikana katika eneo lile akiwa hali mahututi?
Pia tunasikitika sana kwa sababu hiyo ni kazi sasa ya serikali, kwa sababu tunataka tujue kufikia sasa hivi upelelezi umefanywa kiasi gani, askari wamefanya upelelezi wao kiasi gani, how many people have been arrested and what steps are they making towards making sure that this problem is taken care of. Actually ni hali ya kusikitika sana kwa sababu hatujasikia kama kuna watu ambao wamechukuliwa hatua, kwa sababu macho ya mtoto hajapatikana. Maybe we don't know, it can be a cult, who knows. So serikali pia ifanye bidii yake. And not really hatujasikia, ni ile utovu wa nidhamu tu kati ya vijana na watu ambao wa umri mdogo.
Ni tukio linalozua masuala mengi pasi na majibu. Nani aliyefanya kitendo hichi cha unyama? Kwa nini akamwacha shambani mwa shangazi wake? Mbona akamnyofoa mtoto Sagini Brighton wa miaka 3 macho? Na macho haya alikuwa anayapeleka wapi? Baada ya tendo hili kulitikisa taifa la Kenya, huku habari na vyombo vya wanahabari vikiwa vinashughulikia kisa hiki, babaye ambaye ni babake wa kambo pamoja na nyanyake Sagini waliweza kukamatwa, tukio ambalo liliweza kufanya jamii kuweza kuwashuku wawili hawa kwa kitendo la kuweza kumnyofoa Brighton Sagini macho.
Na mimi nikaelekea kwa barabara ya juu na ya chini kuangalia kama nitampata, nikamkosa. Asubuhi yake ndipo alipatikana kwa shamba la ndugu yangu hapo chini, na hapo ni mahali nilipopita hapo jioni
Hata hivyo, babake Sagini alielezea kwamba juhudi zao za kumtafuta Sagini pindi tu alipotoka kazini ziligonga mwamba, kwa kuwa kokote kote walipogonga gonga walikosa kumpata Brighton Sagini. Katika hali ya majonzi, babake wa kambo Sagini alieleza namna madhila yalimfuata kwa kuwa aliweza kukosa kumpata mtoto Sagini, lakini alipopatikana Sagini huku akiwa amenyofolewa macho, wanakijiji wote walimlimbikizia na kumlaumu wa kusema kwamba huenda akawa ni yeye aliyemnyofoa Brighton macho kwa nia zisizojulikana.
hiyo hiyo, sikumpata. Asubuhi yake umati wa watu ulijaa hapa wakisema ya kwamba ni mimi nimechukulia mtoto. Ameng'olewa macho yake mbili, tukampeleka hadi Moraa, akapimwa huku, wakapata haweza kumtibu, wacha tumpeleke Kisii Level 5 Hospital. Madaktari wawili walimwangalia na macho, pia sisi tulishuhudia ameng'olewa macho yake, na wakasema hawataweza, wacha tumpeleke hospitali ingine ambayo ni Yes Medical Hospital. Hadi sasa hicho kichwa, mi naweza sema pengine huyu mtoto alichukuliwa mahali ili semekane ni sisi, akaletwa hadi kwa hiyo familia yetu ya chini. Kiini cha ama chanzo cha hicho hakijapatikana. Mwenye aliumiza huyo mtoto, hata kama ako hai, Mungu atamsaidia na ataweza kuongea.
Wakati alipotea mlikuwa mmemtafuta maeneo gani?
Okay, mama alipita vijijini, kila chumba alijaribu kumtafuta akakosekana. Hapo ndipo mahali angemtafuta, mahali alikuwa anacheza na wenzake hakukuwa huko. Asubuhi yake mama alienda kwa chifu akamripoti, hakupata hiyo chifu.
Vile nyanyake Rael Nyakerario alieleza namna ghadhabu iliyoweza kumgubika baada ya kushindwa kupata mtoto wake, huku akitueleza namna juhudi zao za kumwita mamake Sagini zilifua dafu wakati walijaribu kumwambia aje kuwachukua wanawe.
Ile mjukuu yangu hapana pika mjukuu, si ni mjukuu ni kidogo eh? Ile mama yake anawacha, angalia kucha, anaona mtoto anakataa, kucha anaona mtoto anakataa. Kwa nini? Mimi hakuna nguvu ya kusafisha nguo, ya kwenda ile kibarua ya kutoa ndagira, mtoto anakula.
Aidha, kulingana na babaye wa kambo wa Sagini Brighton, anaeleza kwamba binamu yake Alex Maina Nyachogo aliweza kukamatwa usiku huo au jioni hiyo na maaskari au makachero wa DCI kwa kuwa aliweza kumsaidia mshukiwa mkuu ambaye ni mamake kugura kuelekea maeneo ya Nairobi. Kulingana na majirani wa karibu, wanauliza kunao walioweza kupita eneo hilo ila kutopata mtoto Sagini asubuhi hiyo. Je, ilikuwa vipi eneo hilo Sagini aweze kupatikana na je, walipitia wapi mpaka kufika eneo hilo? Maswali haya ndiyo yaliweza kusema huenda Sagini aliweza kunyofolewa macho na watu wa familia yao.
Na pia tungependa sana sana kuuliza kama kuna NGOs ambao wanaweza kuja kwa upande wa Marani watusaidie sana katika hii domestic violence, kwa sababu kuna children molestation, Kuna vile pia wanafunzi wadogo wanapatikana kwa hali ambayo sio nzuri. Kuwe na NGOs ya kuweza kupatiana community awareness kuhusu hali ya kulinda ama security ya watoto wadogo. Tumefurahi sana kwa kuja kwenyu ku cover hii story, na in future please also julisha any other organization that can come and advise the people in the village. Thank you so much.
Aidha, kulingana na shangazi yake ambaye Sagini alikuwa naye hospitalini, alieleza kwamba Sagini katika shamba lake hakumuona jioni ya hiyo siku.
Nasemanga ati aliona mtu mmoja mwenye alimchukua kwenda ndani ya shamba, alikuwa na fimbo akampiga kwa macho, akamumulika tochi kwanza ndiye akampiga kwa macho. Kuendea hapa hakujua ni nani.
Wakati mtoto
Hiyo ndio wakati alikuanga alifanyiwa hivyo. Na mimi singekuwa karibu, nyumba yangu ni mahali ninaolewa ni mbali, ni mimi niliitwa nikuje kumpeleka kwa hospitali.
na nini kwanza?
Fimbo kwanza, huyu alikuwa na fimbo, kafimbo kabogo akampiga, alafu akamumulika kwa macho na tochi akampiga. Kuendea hapa hakujua mahali yako.
Na Junior ako wapi?
Ako karibu kukucha, sijui mahali anaishi sahi, akiingia ndiye atatuambia anaishi wapi. Ako hayuko nyumbani kwetu. Wanaishi na baba yake na baba yake.
Ayana.
Aidha, kupitia ushirikiano wa askari wa DCI Rioma na wale wa Nairobi, waliweza kufanikisha kumkamata mhusika mkuu ambaye ni Pasifika Nyakerario, ambaye alikamatiwa katika eneo la Kasarani Nairobi, huko ambako alitorokea. Baada ya kukamatwa kwa Pasifika Nyakerario katika mji wa Nairobi Kasarani, aliweza kurejeshwa katika mji wa Kisii na kufikishwa katika mahakama ya Kisii wakiwa pamoja na mwanawe Alex Nyachogo pamoja na Rael Nyakerario mbele ya jaji ambaye ni hakimu Christine Ongweno siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022. Aidha, mawakili wa Sagini waliomba kutoachiliwa kwa washukiwa hao kwa bondi au cash bail kwa kuwa maisha yao yalikuwa hatarini.
September 2022 at Ikuruma location, Marani sub-county, within Kisii County, you attempted unlawfully to cause the death of Brighton Junior Sagini by gouging out both his eyes.
But also to ensure their attendance in court during trial, which is a primary consideration in applications for bail. While it remains the duty of the police to ensure the safety of all citizens within the Kenyan borders, the accused persons included, it is not lost to the court that the current public mood, which is filled with fury and outrage against the suspected perpetrators of the heinous offense meted upon the 3-year-old baby Sagini, whose eyes were gouged out. It will surely not be in the best interest of the accused persons to be released to the same environment barely a week after the alleged incident. To do so will not only expose their lives to risk and danger, but it would also aid them flee the jurisdiction of the court for their own safety. To avoid any further public outrage, considering the harrowing incident is still fresh in the minds of the locals, the court finds it is best to deny bail at the moment. The security of the nation, which includes the local communities, the victim's family, and that of the accused persons themselves, are key considerations to be made under the Kenya Judiciary's Bail and Bond Policy Guidelines of March 2015. Safety of victims, individuals of the public, that is likely to interfere with witnesses or evidence, that is likely to endanger security, that it is in the public interest to detain the accused person in custody. The application before me set out compelling reasons for refusal of bail. The court especially considers that the accused persons are safer being in remand owing to public outrage, which may endanger their safety as well as those of other members of the community. This eventually will contribute to their non-attendance during trial. And therefore, in conclusion, I make the following orders. 1, that the state's application in opposition of bond or bail is merited and therefore allowed. 2, that the accused persons shall be remanded without bond or bail awaiting trial. 3, that the accused persons may make an application for bond or bail in the future in the event of changed circumstances. And 4, that the court shall ensure a fair and expeditious trial considering the decision rendered herein.
Jaji Christine Ongweno akisema kwamba kesi hii ipo katika akili ama madhila ya wakazi, na huenda wakati watachiliwa na kufika pale nyumbani wakapigwa na kuuawa na hamaki ya watu. Kwa hivyo watatu hawa wapo kizimbani katika gereza kuu la Kisii, ambapo Alex Maina Nyachogu anazuiliwa katika gereza la wanaume, huku wawili Pacifica na Rael Nyakerario wakiwa wanazuiliwa katika gereza la wanawake.